You're watching News54.
Na niliadvise Gideon mzuri nikamwambia, wewe kama unataka uongozi hapo mbele, endanga gym asubuhi, wache hii maneno ya kupiga risasi ndege, soma soma umalize ile makaratasi ilikuwa imebaki ile unajua uliwaachia wapi huko. Wache hii umekuja usifanya tusijue kuna degree ya ukora hii ya Kabarak. Kwanza hiyo tunataka tuchunguze unafanyaje degree kwa shule yenu. Alafu utoke hapo ukuje ukae nyuma ya William Ruto, alafu hapo mbele tutaona kama utakuwa mtu na tutakupatia uongozi. Lakini msitudharau kwa sababu sisi ni watoto ya maskini, tutapigana. Maskini ni wengi kushinda matajiri Kenya. Msisahau hiyo. Akafanyiwa nini? Lakini kila siku Mungu anamuosha. So nyinyi mjipange na muende mpata hapo baraka zenu. Na mimi nataka niambie nyinyi, huyo candidate kama ni candidate yenye mnatakia kwa rais ni Gideon Moi, hamna bahati ndugu yangu. Mwambie yeye aende ajipange kwanza. Kwanza nilikuwa nasikia wanasema ati unajua ni vizuri tusemange ukweli. Hii kiti ya rais nasikia lazima ukuwe na degree. Na huyu Gideon na hii Kiingereza yake mingi hana makaratasi. Na tunataka siku ile makaratasi itatolewa, atoe makaratasi yenye alienda kusoma naye London. Ana makaratasi. Yeye na sisi wengine tuko same league. Hakuna hiyo. Ya ngoja tu ifike siku hiyo. Kama ni huyu candidate mnamtakia, mwambie aende apige ndege risasi, lakini sio maneno ya kutaka urais. Hiyo mtafute mtu mwingine. Na nataka niwapatie onyo ya mwisho.